Tukiwa watoto, kila mmoja alikuwa na ndoto fulani hivi atakapokuwa mkubwa. Wapo waliotamani kuwa madaktari, mainjinia, wafanyabiashara wakubwa na wengineo hata maraisi. Ila Mapesa mimi nilitamani kuwa mtu mmoja tajiri na maarufu hapa nchini, bila kujua ugumu wa mafanikio hayo. Nakumbuka siku moja.
We! Shusha chini.
Dada, nataka niende kujisaidia tu mara moja.
Weka chini kwanza. Sikiliza. Umenipita hapa kama gomba la mnazi iliyokatika, si ndio? We! Usinipande kichwani.
Ngoja sasa kwanza nije.
We. Mnaambiwaga hivi, mjini njoo na akili, nguo acha nyumbani utanunua. Sijui unanielewa? Wewe umekuja na nguo umeacha akili. Eh? Sikiliza. Kwanza handsome boy kama wewe.
Hata
Wewe. Weka ndoo chini. Hapo wewe.
dada yangu.
Wewe, mimi sio dada yako.
Wewe na maana unamaanisha unachofanya, unamaanisha na maana. Niache niende chooni au unaona kama ndio ni dili kuliko maisha yetu sisi? Mimi na wewe ukiumwa mimi ni jirani yako.
Wewe ishia hapo hapo wewe. Kwani kipindi cha nyuma hujamii hapa mimi magonjwa yangu wanatibu wewe? Eh? Habari ya mimi nikiumwa wewe haikuhusu. Haya malazi yangu mimi. Tena wewe ishia hapo hapo.
Tunaishi nyumba moja mtaa mmoja, mbona kuwa hivyo? Yaani tunaishi nyumba moja mtaa mmoja. Haya mambo tu chooni naenda unajua kabisa aje ushabana na aje huwezi hata kuongea nimesikiza salamu. Basi shikamoo, naomba basi niende chooni.
Umemaliza?
Aje basi.
Umemaliza? Yaani uzuri uliye nao, kumbe una uzuri wa kioo kuangalia mpaka walemavu wa sura. Eh? Wewe bwana nisikilize kwanza. Mbona nipanda mdomoni? Sijamaliza. Kakangu nikwambie kitu. Maana umeniita dada, hata mimi nikuite kaka tu tumalizane. Hii ndoo yangu mwenzako ninaisalimia, ninaiheshimu kuliko maisha yangu mimi jinsi yalivyo.
Basi sawa, isiwe shida.
Toka!
Ndio isiwe shida.
Toka huko.
Maana unaona kama mwenyewe nitazipata tu, usichukulie hivyo wewe.
Utazipata nini? Umeshachelewa wewe.
Gani ulikuwa nao unajua sasa za nini nyumba kupanga tukutana hivi.
We! Ishia hapo hapo kwa taarifa yako, unanielewa? Yaani kaka Nsamboi maskini ya Mungu, mtoto wa watu mzuri. Cha ajabu umekosa fikra wala mawazo, ndoo ya kuogea na kushinda. Eh? Unakuja kurupu kurupu kuja kuchukua. We! Mimi sijawahi kutawaliwa unaponiona. Sawa?
Wewe nani?
We mimi nani? Koma wewe, pumbavu nini wewe?
We Hepi,
Abe dada,
mbona upo hapo wakati mama alikuagiza?
nilienda akasema hivi amechoka atakuja kesho. Yupo kule kwao kalala.
Nalia kwani hujanieleza mapema ile kauli yako kwamba haunitaki tena. Kila nikikumbuka yani nashindwa kuhema. Najua unaumia sana ukifikiria, nashindwa hata hela kununua sidiria. Haya yote ni maisha, rudi tupigane nayo. Jikaze kuwa mpole, usisikize wasemayo. Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha.
Hey. Niweze kuishi na waja walimwengu mie. Wewe.
Hivi dada yangu mbona unajua utaje kuua mtu hivi? Hapo unachukulia unaniweza unajua eh? Unachukulia unaniweza. Nimevumilia, nikichoka usitamani kukupiga ngumi yangu wewe. Wewe dada, hebu fanya mambo yako bwana. Sitaki ujinga. Nitakutisa tisa.
Kelele bwana wewe.
Hivi unajikuta nani hapo?
Wewe mbona unaongeongea sana?
Wewe si wapangaji hapa sasa. Nani hapo?
Mbona? Hebu nisikilize. Nisikilize. Unaenda kuweka banio lako la ugali hapa juu hapa. Eh? Hizo fimbo zako za pool table hizo unaziweka hapa, mimi napitaje? Eh?
Ngombe kitu moja dadangu. Dharau zimezidi. Dharau zimezidi.
Yaani
Utanikorofisha. Usitake kunikorofisha ukanichefua nyongo yangu na mimi kapanda.
kelele bwana, yaani mwanaume.
Sio kelele, mimi ni mwanaume na kupiga kelele. Unamchekea nani hapa?
Wenzako watafuta leo umekaa tumeka mibanio yako chini hapo. Mwanaume mzima umekosa subira.
Wewe unasema
Fikra mpaka mawazo toka huko. Utanifanya nini wewe? Wewe mimi mwenyewe nayaweza wewe.
mpumbavu, mpumbavu, sisi kula unaniweza. Unaniweza.
Mimi nayaweza mimi mwenyewe mtu mbadi wewe. Wewe nini wewe nenda huko.
Unasumbua nini wewe? Yaani wapange jingine lawama, yaani mimi najuta kwa nini nilipanga karibu na wewe. Yaani mwanamke kichefuchefu sana. Hivi kwani wanawake mnakuwa hivyo jamani?
Wewe bwana nyamaza huko.
Afu wewe.
Mimi wewe utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Ndio nishakupiga na ndio nishapita. Ndio ngwao zako umeziweka pembeni huko. Mwanaume mzima unaweka ndevu kama ufyagio hapo, nenda huko.
Wewe.
Gengeni.
Karibu.
Asante dada yangu. Samahani, nyanya bei gani?
Nyanya kuna 250 na 200.
Mbona zina bei hivi?
Mimi sikusema ni kauli dadangu.
Sawa. Basi naomba za 1000.
Nyanya zina bei lakini nzuri dadangu.
Haina shida kipenzi. Haya,
Lakini dada samahani.
Ndio.
Naomba umwambie jirani yako Mapesa. Ana madeni kibao. Kwa hiyo naomba umfikishie hizi taarifa aje kulipa. Nisije nikamtia aibu.
haina shida. Sawa dadangu, haina shida. Hilo limeshafika.
Nisha. Samahani kidogo Nisha. Uko poa lakini. Kila siku ninavyokuona unazidi kuwa mrembo. Sijui nini sina mkuletea.
Usinipotezee muda, ongea haraka haraka na kusikiliza.
Nisha, bado mimi ombi langu lile lile. Mimi nazidi kuambia Nisha. Hata iweje nitazidi kukupenda. Nakupenda Nisha.
Hivi unajua kaka sio muelewa, eh? Sio muelewa kabisa. Kwani nilikwambiaje? Nilikwambia sikupendi wewe kaka.
Nisha, sikia mwambie kitu kimoja. Nikikupata wewe walai na kuoa. Sitaki kukuchezea Nisha.
Yaani wewe kunioa mimi?
Ndiyo mimi hapa.
Hivi umejiangalia kutoka juu mpaka chini, alafu unaangalia mimi kutoka juu mpaka chini. Eh, unaweza kunioa mtoto mrembo kama mimi?
Nisha, wewe nipe nafasi uone matundu yangu Nisha. Ulichokosea kwa sasa ni kwamba mimi sasa hivi nafanya kazi sana.
Eh, tena iwe mwanzo na mwisho ukiniona kunifuatafuata na kupenda na kupenda na kupenda. Nishakwambia sikutaki. Kwanza mwanaume mwenyewe mchafu, unanuka. Ah! Tena na unikome mbwa mkubwa wewe.
Nisha.
Hebu niache.
Sawa bwana. Lakini nitakupata tu, ipo siku.
Yaani mwanangu da. Yaani mkubwa mzima umekaa kaa tu chini. Baada uje ukae hapa na wenzako unaanza kukaa kaa chini unachafuka yani da. Yaani mwanangu si ujipendi mwanangu.
Kwa Mapesa. Mimi nenda nikapata mkubwa mwanangu kazini kwake pale. Tunafanyaje sasa kusipikipiki mafuta baridi au?
Ah, sikia mwanangu zio. Yaani jana nimeforce mwanangu hata mpeleka mamake nani, bi mkubwa wa mamake Jafari bondeni kule. Nafika tu chuma ikakata wese, lakini nimejipiga piga, nimeweka wese hapo 3000 hapo. Nikaunga pale kuna kichele kidogo, mafuta kidogo tu yani mwanangu sio.
Mwanangu sasa mimi nakuachia boda boda mwanangu, unajua kabisa kama kila jioni hapa lazima nikampate kule bi mkubwa kule kwake kazini kule. Ya sasa hii jioni mwanangu nampata bi mkubwa. Mwanangu kila siku nakuachia boda boda na kazi mwanangu kumtembeza mafuta. Mwanangu yaani kila siku mwanangu wewe matatizo mwanangu uishi wewe mwanangu.
Mwanangu.
Ah, siku nyingine usimpe bana.
Mwanangu nitakuwa sikupata tena boda boda siku nyingine tena mwanangu. Ndio wangu kila mtu kakususa mwanangu kijiweni mwanangu bwana. Yaani mwanangu
Sikia, huyu Mapesa huyu mimi nawaambieni kila siku. Huyu jamaa kila siku yeye ni wa kulialia tu. Yaani shida ziishi kwake. Mara mafuta, mara nini, mara leo sijapata hela.
Hapo kwanza ngoja kwanza.
Mapesa unazingua bana.
Wewe kwanza ngoja kwanza.
Kwa mwanangu mnaninyanyapaa au maana sielewi.
Tulia, ngoja ngoja mwanangu. Unajua hii ndio ukiambiwa kila mtu kwenye dunia ana shida zake ndio hii. Oa.
Shangazi jambo.
Hajambo, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Shangazi anakuita nyumbani kwa sababu ni muhimu sana.
Ah, amesema ni muhimu sana.
Ndiyo.
Basi sawa. Sawa mdogo wangu, tangulia, mimi nakuja, mwambie nakuja sasa hivi. Haya. Shangazi. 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 Shangazi.
Niko huku.
Saa hizi tena shamba shangazi. Najua lote kali. Shangazi na kulimalima, yani uchoki.
Ndio kazi yetu mwanangu, tumeizoea.
Haya, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama shangazi.
Karibu.
Ah, nishakaribia tena, naita naona kumbe ndio shamba yani.
Ukikaa mwili unachoka bwana, hata ukikwangua kwangua kidogo na twende basi ukapumzika.
Ah, shangazi, nimepata ujumbe wako kutoka kwa Raula, nikasema haraka haraka niachane na mambo yote kwanza nije nikusikilize shangazi yangu. Sijui na jambo gani leo.
Ni kweli nilimtuma akuite. Twende pale tukazungumza.
Haya shangazi. Ah. Shangazi, naona sasa hivi umekuwa mfugaji bwana, una kuku nini?
Kuku wenyewe wanapata ugonjwa. Mimi hivyo najitahidi lakini wanapata ugonjwa.
Tupo. Ah, kweli upo shangazi yangu. Kwa kali kweli.
Kana vifaranga huyo ndio maana. Haya, za huko kwenu mambo yanaendaje?
Shangazi, kiukweli huko sio kwema. Kwa maana bado kidogo nitarudi nyumbani tena kama mwanzo.
Uchumi umekuwa mgumu.
Ah, shangazi yangu, mchumi umekuwa mgumu sana. Yaani
Kwa hiyo uko tayari ukashike jembe?
Shangazi. Mimi narudi chumba changu hicho hapo, niandalieni. Japokuwa nilikataa, nitarudi tu kuishi.
Bwana, mimi nimekuita. Maana sioni hata haja ya kupoteza muda. Na mzigo wako natakiwa nikukabidhi. Nisubiri kidogo nitakuletea. Mapesa, huu ni mkoba. Nilikabidhiwa na babu na bibi yako kabla hawajafariki. Waliniambia nikukabidhi utakapokuwa mkubwa. Na mimi naona muda mwafaka umefika, bora nikuelekeze. Na huu mkoba unaenda kubadilisha maisha yako.
Shangazi, unabadilisha maisha yangu kivipi?
Mimi sielewi. Ila kuna maelekezo nitakupa, mizimu ndio itakuelekeza kila kitu kuna utakavyobadilisha maisha yako. Unatakiwa saa 6 za usiku ukae pembezoni mwa nyumba yako.
Kijana, kijana, tunakukabidhi mkoba huu. Ndani ya mkoba huu kuna masharti. Ukifuatisha masharti, maisha yako yatakuwa ya raha. Mkoba huu utabadilisha maisha yako hatua kwa hatua kama utafata masharti. Na kama ukikiuka masharti,